Hili swali mwenzetu ameuliza kwa nini ni transistor za regulator, kwa nini huwa zinapata moto pindi unapokuwa umezifunga. So mimi ndasema kwamba zinapata moto kulingana na kitu ambacho unataka kiende kisukume kitu gani mbele, yani ikawashe kitu gani mbele. Kitu kikiwa kizito sana, hii lazima itapata moto. Kwa hiyo hakikisha volti 5 za hapa zinaenda kwenye kitu ambacho ni chepesi chepesi. Chepesi ambacho kina kimudu. Sio hizi tu, ni kawaida sana kupata kitu kama hicho hapo. Kwa mfano, hata ukichukua mfano zile adapter za vingamuzi. Ukachukua hiyo adapter ukaenda kuifunga kwenye inchi, ukaenda kuitumia labda kwenye inchi 32 ambazo zinatumia adapter za inchi 32, utakuta ile adapter inapata moto. Kwa sababu gani? Kwa sababu mzigo kule mbele ni mzito. Umeona? Lakini hiyo adapter ukichukua ukatumia kwenye vitu vya kawaida kawaida itafanya kazi. Mwingine wanasemaga kwamba inakuwa labda volti ziko sawa lakini current zinakuwa ndogo. Mtu alinielekeza kivu kwamba current zinakuwa ni ndogo lakini volti zinakuwa ziko vizuri. Umeona? Kwa hiyo hata hii hapa pia current zake inakuwa ni ndogo sana. Umeona? Volti ni volti 5 lakini current zinakuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo ndio maana kule kitu ambacho kinatakiwa kikapushiwe kule mbele inahitaji current kubwa. Umeona? Ndio maana hii hapa inakuwa inapata moto. Hivyo hivyo kwenye vitu vingine vyote unavyoona, sijui adapter na sehemu zingine, ushangaa kitu ambacho kinatakiwa kikapushiwe kule mbele ni kikubwa kuliko uwezo wa current wa kitu chako. Japokuwa mara nyingine mtu akanielekeza kwamba ukitaka uweze kusolve tatizo kama hili hapa la hiyo nini regulator yako iweze kutoa volti vizuri, kwamba unganisha na capacitor hapa kwenye moto penye unaingia labda ya volti 16, umeona, unganisha nayo hapo, afu zile volti zao kutoa tu kama kawaida. So inaweza ikakusaidia, lakini sio kivile, lakini pia itategemeana na kitu cha mbele. Kama ni kikubwa zaidi, lazima hii itazidiwa tu, kwa sababu current yake hii ni ndogo, japokuwa volti ni 5, current ndogo hivyo.